Nani, jina ni hipi? Hebu jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa David Odhiambo, coach, head coach Pumwani Sports Club.
Umeketi na nahodha. Umeketi na nahodha, jitambulishe kwanza.
Samuel Karori, Pumwani Sports Club captain.
Uliongoza kikosi pale, lakini licha ya matope pia.
Tuling'ang'ana.
Tuna hiyo video wakizungumza baada ya mechi ile? Kabla tupate video basi, ndio hiyo picha kwanza, wacha tuone ilivyokuwa pale Koth Biro ndio.
Lakini hawa walikuwa embaramiwa kabisa.
Tuna feel poa sana, tume make history, jakuwa rahisi but tume believe in God sana, poa sana kama team.
Jana imekuwa tough, tumekutana na timu zinajua bola hapa mbele na siku zote hata tukiwa tizi.
Next season tutakam to pick up ndo tufike hapa port. Nashukuru Mungu.
Sema as part of our celebrations, let's come and
Basi tunajitambulisha kwa haraka haraka tu. Je, unacheza position gani? Jina yako ni ipi? Jina yako ya mtaani labda watu wanakujua vipi kaka?
Mi kwa majina naitwa Shaban Abubakar. Mi nacheza midfield.
Wasema wewe ndo kiungo.
Mi ndo kiungo hapo katikati.
Mpe mwenzako.
Kwa majina naitwa Meshak Samuel, mimi ni attacking midfielder nacheza 10 na jina la mtaa wananiita Mshishi.
Mshishi kweli.
Kwa majina naitwa Brian Meme, mimi ni offensive.
TM wasemaje?
Poa sana. Kwa majina ni Kevin Otieno, jina ya mtaa ni Lule.
Kwa majina ni Benson Kitonyi, page admin.
Backbenchers.
Kwa majina ni Abubakar Salim, jina ya mtaa wananiita Midochidi.
Kwa majina ni Rana Misi, assistant coach Pumwani Sports Club, cum goalkeeper trainer.
Goalkeeper?
Goalkeeper trainer.
Hii ni professional club kweli, si ndio? Haya, wacha nizungumze na kocha hapa.
Tumejipanga.
Kocha, moja kwa moja tusikie safari yenu. Je, Koth Biro, tunaelewa ni mchuano ambao sio rahisi, mchuano ambao wengi wanasema nilipokuwa kijana mdogo nilikuwa nasikia Koth Biro kule mambo ni makali na si rahisi, lakini safari yenu imekuwaje hadi mkaweza kutoa ubingwa wa dimba hili?
Haijakuwa rahisi, imekuwa kung'ang'ana sana. Tumecheza na timu pia zinajua ball.
Washa kinini? Paza sauti. Hivi iko sawa? Shika.
Iko sawa.
Ikaribie.
Nasema haijakuwa rahisi, tumecheza na pia timu inajua ball, but nashukuru vijana timu yangu kwa ile yenye tumekuwa tukifanya tizi walileta kwa game na imefanya hadi tukawa kwa mabingwa.
Tumeona picha za moja kwa moja. Kuna mtazamaji hapa ananiuliza, je, wale walichezaje pale katika zile hali ya uwanja jinsi ilivyokuwa, ama ile ndo culture ya Koth Biro?
Imekuwa ngumu kuchezea kwa hiyo ground kwa sababu style of play yetu ni kubuild ball. But ilikuwa ngumu ikabidi tukam na style ingine ndio tuweze kushinda. Ilikuwa ngumu sana kucheza kwa matope.
Wale
Lakini kama juu vile ni Koth Biro, hatungesema game itolewe, ilibidi tucheze hivyo hivyo.
kocha, msimu uliokamilika ama katika the last edition kabla ya hii, mlipokuwa pale nyinyi mlimaliza katika nafasi gani, na ni kipi ambacho mlipokuja kwenye dimba hili ni kipi ambacho mlikosoa?
Kwa hiyo ndio mara yetu ya kwanza kucheza na tumebeba unbeaten.
Unasema hakuna watake wasitake walipigwa.
Hii ndio mara yetu ya kwanza.
Nahodha umetulia sana. Kwa nini unatulia na wewe ndo champe, eh? Na pia naona kombe kubwa, kombe ile kubwa sana liko hapa. Unaweza tueleze kwa nini si mpya? Na ningetarajia labda mtazamaji akiwa nyumbani angetarajia pia aone kombe likiwa mpya. Ili kombe je linarudishwa, ukishinda unapewa, mwingine anarudisha?
Hii sidhani.